Number two, about this generation ambayo tuko ndani yake, we must also protect our children. In fact, the cases ambao tunaona katika the social platforms, the news and all over, is about how children wamekuwa mismanaged. Let's try as parents to protect our children. Let's build their esteem. Let's build their confidence.
How can parents build their esteem and their confidence?
You know, by not bringing them down and becoming too harsh in everything. Unajua watoto wengine unaona kile wanafanya kama ni mambo ya sports, ni kile kiko ndani yao. Unajua sisi tulipigwa sana kwa sababu ya kuswim. Mi nimelelewa maisha ya ushago ile ya bao, swimming it was a crime. Ile unasikia ile maisha ambao kila kitu ni kama makosa, kulia ni makosa, kutolia ni makosa.
Ukilia ni makosa.
Na kutolia ni makosa, kuongea ni makosa, kutoongea ni makosa. Sasa na ili destroy our esteem. And some of us tuna struggle ku rise up because after it was like, unaona, the way to protect a child is to build that self-esteem ya huyo mtoto. Make sure ya kwamba umembuild. Make sure ya kwamba haumcrush, ya kwamba kila kitu akisema you unamsilence, unaona negatives, you don't appreciate that child what he's doing or she's doing. Let us build their esteem. Let us build their confidence. Unajua some of wengine wako na hiyo, wako na charisma yao. Do you know, some of them they have big charisma. Ya, wako na kitu kina develop after their leadership, lakini sasa haujui. Unaona mtoto anataka kuongea, anataka kuzima hata TV aongee, anataka niona katoto kingine kamshirika wangu juzi kamesema kwamba kanataka kakue kakubwa, kako 3 years, 4 years, kanasema kanataka kuwe kakubwa kaende maandamano. Sasa na kakasema kana two assignment kufanya, kwenda maandamano na kuwa polisi. Sasa you see, if you don't build the confidence kwa watoto, unaambia maandamano, do you know it's good. Mtoto wa 4 years, probably nitaongea how to discipline the child hapo chini kidogo. Lakini mtoto wa 4 years haustahili sasa kumwambia kwamba maandamano ni shaitani. You need to work with that child, hata siku moja ata understand kile unamwambia. So let's build their confidence, let's build their capacity.
Their confidence.
Let's build their capacity. Let's support them, encourage them, hata wale wajafanya vizuri, because watoto wote si A materials. Kuna hata hii ni ya mtu.
Wow, yeah.
Hata tumeona watu wa D minus wakifanya vizuri katika maisha.
True.
So sio vizuri kukua ya kwamba una crush mtoto kwa sababu ya.
Kweli.
So can I say that our children need affirmation?
Yeah, that's matters of love now. When you talk about love.
Wanataka hiyo affirmation. So wacha kukill emotional ya mtoto. Yani you don't encourage that child, amefanya vibaya, hajaperform vile ulikuwa na expect. So you are full of negative words. Build.